Exchange China to Kenya. And in that respect, the people who grows tea needs to be treated in a more favorable condition so as to sustain the production of tea and be able to send their children to school and for the economy to grow and become stable.
Jambo ambalo mtukufu Rais anapaswa kutilia maanani ni mambo ya kupigana na mambo ya corruption. Tuko nyuma yake, na sana sana kama kuna corruption upande wa chai, vile wakulima wamesema, tunaomba ili akaweze kumulika mahali pale.
Upande ya rais, mimi nashukuru rais sana kabisa sana kwa sababu anang'ang'ana na maneno ya corruption, ana huruma na kila mtu sasa saa hii. So rais akiendelea hivyo, tunaona tunaenda mbele kupoteza wakora wa pesa.
Ningependa rais wetu Uhuru Kenyatta aweze kuweka the mambo ya kushughulikia vijana kwa sana sana. That is, aeke the alternative sources of income for the youth so that chenye watafanya wasiweze kujiingiza katika yale mambo ambayo yataweza kuwadhuru kimaisha kama dawa za kulevya na kujiingiza katika mambo ya uwizi.
For us in Busia, or rather the Western region, there are other regions which are really lagging behind. So if he can improve on infrastructure, it would be fantastic.
Tungependa sana kuomba kwamba mali ya stima ifike katika mashinani, kwa sababu huko mashinani ndio tuko na wamama ambao wana mapato ya chini zaidi.
Ningependa kuambia our President Uhuru Kenyatta kuhusu masomo yetu hapa Isiolo, kwa sababu our community masomo imeenda chini kiwango ya kwamba watoto hawajaelimika, ndiposa wizi unazidi sana, wizi unakuwa juu kwa sababu watoto hawajajua maana ya masomo.
Mr. President, hapa Isiolo ukiangalia vijana wengi sasa wanaingia into drugs because hakuna job, na hata ukiangalia county government yetu haitusaidii kabisa. Kama hapa Isiolo kuna a lot of talents, na hii talanta ya vijana wengi hapa inakuwa wasted because wengi wanaingia into drugs, na wakiingia into drugs unakuta mtu anakuwa anaacha kuconcentrate na ile kitu alikuwa anapenda ama ile kitu alikuwa anafanya.
Wizi wa ng'ombe ambayo imezidi kati ya pastoralist community, ambayo hiyo ndio ilikuwa imenyima maendeleo. Mashule nyingi zimefungwa kwa sababu ya hiyo. Serikali watie nguvu waweze kuweka manani hii mambo ya wizi ishe. The other thing ambayo inaweza ongeza ni kwamba budget ya hii mwaka iwe imeumiza watu, unga irudi chini, sukari irudi chini, na hivi vitu ndogo ndogo ambayo watu wanaweza tumia huko chini irudi chini.
Kenya sahii kila kitu unasikia maisha yamekuwa juu sana. Ukifuatilia naona scandals zimekuwa mingi, corruption imekuwa kila department, kila ministry kuna corruption. Ile kitu nzuri ningeonelea rais angetafuta kamati ambayo inaweza saidia kuinvestigate kila ministry penye inaendelea kuhusu corruption.
Ufisadi sana wanateremsha Kenya ama wana kama pesa za corruption, kama mtu anashikwa na pesa za corruption wanarudisha Kenya nyuma. Na watu wa ufisadi wana kitu ya kwanza kutakiwa, wanataka kuchukuliwa hatua ya wakishikwa na corruption wafungwe jela ama wauliwe.